Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tuna utaratibu wa kawaida kabisa katika EWURA, ndani ya EWURA kuweza kutembelea mamlaka ambazo tunadhibiti. Kama mnavyotambua, EWURA ina majukumu mawili makubwa: kudhibiti sekta ya maji na pia kudhibiti sekta ya umeme. Ziara hii ni maalum kwa mambo ya maji tu. Kwa hiyo tuliazimia kutembelea mamlaka za Singida, Igunga, Nzega, Kashiwasa na huu wa hapa Tabora. Na niseme tu kwamba ziara hii imekuwa mafanikio makubwa sana kwa sababu tumejifunza kwa kiasi kikubwa masuala ambayo yanaweza kutusaidia katika shughuli zetu za udhibiti. Ni kweli tunapata taarifa nyingi kwa za maandishi, lakini kwa kuweza kufanya hii ziara sasa tumejipa uwezo zaidi wa kufanya shughuli zetu, lakini pia kuweza kuwashauri hata serikali pale inapobidi. Labda nikianza na ziara pale Singida, tulichokiona pale kikubwa ni kwamba Singida kuna uhaba wa maji mkubwa sana. Maji yapo lakini hayafai kwa binadamu kwa maana yana chumvi nyingi na yana fluoride. Yale ambayo yanaweza kupatikana machache ni hayakidhi mahitaji ya mji. Kwa hiyo kuna haja pengine kupata maji kutoka kwenye chanzo kingine kikubwa. Kwa haraka haraka tunafikiria labda huu mradi wa Kashiwasa unaweza kuwasaidia. Lakini hayo yatakuwa baada ya kufanya upembuzi yakinifu na pia kuwasiliana na serikali kuona namna gani wanaweza kusaidiwa. Tukija Igunga napo tumeona nao na bahati nzuri wanapata maji ya kutoka Kashiwasa. Ni umewasaidia sana huu mradi kwa sababu nao hali yao ya maji ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo uwekezaji wa serikali tunaipongeza sana, na hilo hilo tumeliona kwa Nzega na sasa tumeliona kwa Tabora. Kwa kweli bila uwekezaji huu mkubwa, serikali hizi mamlaka hizi zingekuwa zina matatizo makubwa ya upatikanaji wa maji. Sasa ambacho tunaweza kusema tu ni kwamba ile mamlaka ya Kashiwasa ina uwezo mkubwa sana, lakini bado haujatumika kwa kiasi ambacho kinaridhisha. Kwa hiyo efforts hizi za kuunganisha huku na kule tunapendekeza ziendelee ziendelezwe ili tuweze kuyafikisha maji kwenye sehemu nyingi zaidi, pamoja na kutumia kwa ufanisi chanzo chetu kile cha Kashiwasa. Labda kuna changamoto hasa za bei na mambo kama hayo na uwezo wa mamlaka hizi kuweza kununua maji yale. Haya tutawasiliana na serikali na mamlaka husika, tutajua nini kwa pamoja. Kwa pamoja mamlaka zenyewe EWURA na serikali, hasa tukiwa na maana ya Wizara ya Maji, tutakaa kwa pamoja tuone namna gani tunaweza kufanya mambo yaende vizuri.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wa management na bodi ya EWURA kuja hapa mji wa Tabora. Kama unavyofahamu, mamlaka ya maji ya Tabora haishughulikii tu mji wa Tabora, inashughulikia pia na wilaya ya Urambo na Sikonge. Sasa ujio wa maji haya kutoka Ziwa Victoria, kama mnavyofahamu, ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais alizindua mradi huu na sasa uko kwenye full swing. Tunatumia maji haya ya Ziwa Victoria. Sisi tuna vyanzo vyetu viwili vya Igombe na Kazima. Hizi nazo pia tutaendelea kuzitumia maji ya kutoka sehemu hizo kwa sababu ni kama backup. Tutaendelea kuzitumia. Lakini shida na matatizo yaliyokuwepo ya maji katika mji wa Tabora yamekwisha. Ujio wa nani wa viongozi wa EWURA wamekuja kujifunza kama mdhibiti Changamoto tulizokuwa nazo, benefit tulizozipata, ili na wao ziende zikawasaidie katika kuishauri serikali maamuzi mbalimbali, kama alivyokuwa amesema hapa mwenyekiti wa EWURA kwamba kuna swala la bei ya maji na gharama za uendeshaji ni kubwa. Tabora tumepata maji mengi, lakini mfumo wa maji tuliokuwa nao bado ni wa zamani. Tunatakiwa kusambaza kwa maana ya kuweka infrastructure, kusambaza mabomba kila sehemu, na mabomba tuliokuwa nayo tangu zamani, tunapokuwa tunaingiza maji mapya kutoka Ziwa Victoria yanapasuka. Kwa hiyo tuna kazi ya kusambaza mabomba mapya, kufanya replacement, kubadilisha huku na kule na kupeleka maji sehemu nyingine mpaka vijijini, kwa sababu dhima yetu sisi ni kupeleka na maji kwenye kata ambazo ziko pembezoni kabisa nje ya mji. Sasa haya matatizo yana gharama, shughuli zote hizo zinahitaji pesa, gharama. Kwa hiyo wenzetu wa EWURA kama alivyokuwa amesema hapa mwenyekiti kwamba pamoja na sisi tutashirikiana na Wizara ya Maji kujaribu kuangalia kwamba hizi bei za maji zinakuwaje ili angalau kufidia hizi gharama zilizopo, kwa sababu mradi unapokuwa umekwisha inatakiwa kitunzwe hicho kitu. Sasa utakitunza vipi? Lazima wale watu wanaoyatumia haya maji wa contribute kwa kuyanunua maji ili huu mfumo uweze kuendelea. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ujio wao umetusaidia kuelewa mambo mengi. Wametupa ushauri, wamejaribu kutuelekeza, na kwa kweli tungependa kila baada ya muda mfupi wewe wanafika tunashare nawe ili matatizo mengine ambayo sisi tulikuwa tunafikiria kwamba ni matatizo, kumbe wakati mwingine wenzetu wanaweza kutusaidia yakawa si matatizo. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Tunapozungumzia bei ya maji, tunazungumzia zile gharama ambazo zitaweza kuufanya mradi au shughuli hizi za kusambaza maji zibalance na kuweza kuendesha wafanyakazi, kuendesha mitambo, kufanya nini. Hatupo hapa kwa ajili ya kugenerate income au faida. Lakini kitu tunachozungumzia sio swala la bei limeanza leo. Sisi kila baada ya muda fulani, hata kabla ya huu mradi huu, tuna kawaida, tuna taratibu ambazo tunakumbana na wadau wetu ambao ndio wanywaji wa maji. Watumia, tunakaa tunajadiliana na wao, tunafikia mwafaka kwamba bei iwe namna gani, lakini tukishakubaliana nao bado tunayapeleka EWURA yakapate na wao wakayachunguze kitaalamu. Wakiyachunguza kitaalamu EWURA kwamba kweli bei iwe hivi, na wakati mwingine wanaweza kaongeza kidogo au wanaweza kashusha kidogo, na wao bado wataichukua hiyo wataipeleka wizarani kwa ajili ya kupata kibali cha mwisho. Kwa hiyo ni zoezi sio la leo tu kwamba kwa sababu maji ya Victoria yamekuja, hapana. Ni zoezi ambalo tangu huko wakati tunatumia maji yetu kwenye vyanzo vyetu, tukiona haja ya kupandisha maji lazima tukae na wadau, tukubaliane nao, tuwaeleze sababu, na wao watoe maoni yao, tuwasikilize, watoe sababu zao, tuna compromise, alafu sasa ndio tunapeleka kwa mdhibiti, mdhibiti na yeye anapeleka wizarani kabla ya kupata bei ya mwisho.